Nominated Senator Karen Nyamu is facing fresh accusations of using her political influence to intimidate and target young entrepreneurs in Nairobi, with claims emerging that she has weaponized groups of youths against individuals who dare challenge her politically. At the center of the latest controversy is Dickens Odhiambo, popularly known as Kamau wa Kisumu, a young businessman who alleges that Nyamu stormed his food kiosk with a group of youths who consumed food worth nearly 30,000 shillings and left without paying. Our reporter Herman Kamariki has the details.
First glance, look at Karen Nyamu, the nominated senator. These images paint a picture of a leader engaging with young people and supporting small businesses. As food is served and laughter fills the air, one might easily conclude that this was a routine visit aimed at empowering youth and promoting local enterprise. But according to the owner of the business, what appeared to be support turned into an ordeal that left him counting losses.
Mimi nilikuwa nimekaa hapa tu kwa hii kiti yangu hapa kwa hoteli yangu. Nikaona Karen Nyamu amejitokeza na dera na watu wengi. Venye nilimuona akaniambia, kama Kisumu chakula gani iko ready? Nikamwambia hapa tuko na nyama, kuna samaki, kuna kuku, kuna kienyeji, kuna omena na kuna mayai. Yaani food zote napika hata saizi niko hapa ndani. Uliza bili yake ni ngapi? Nikamwambia bill ni 29,850. Baadaye akaniambia, Kamau, juu watu wako wengi hapa, naomba tu niende kwa gari yangu nikutumie pesa nikiwa kwa gari. Juu hapa naye kila mtu atataka hii pesa. Na
According to Odhiambo, the fallout began after Karen Nyamu mobilized a group of youth from the area and took them to State House with promises that they would receive motorcycles to improve their livelihoods.
Siku ya 9 yeye pia akatoa video akasema, unakumbuka venye ulienda State House ukasema sikukupea pikipiki, nilikuja kuconfirm kwa hiyo hoteli kama hii hoteli ni yako, na jinsi ambavyo alipata hoteli ni yangu, baada akatuma wengine wakuje wakule, watume pesa na wa reverse.
Hatukulipwa hiyo siku. The following day pia hatukulipwa. So ndio tulikuja kujua kumbe hata mheshimiwa hakutuma pesa.
In social media posts, Nyamu maintained that Odhiambo had indeed benefited and received a motorcycle. However, documents seen by KTN indicate that the motorcycle currently used by Odhiambo was allegedly purchased by philanthropist C.W. John, who says he stepped in to support the young entrepreneur towards self-reliance.
So I told him, go and make sure you file everything, get the plate and get the logbook, which he finally later did. Yeah, and that's how Kamau wa Kisumu came up, because I remember I told him, you're not working for me, you're working for you.
In a series of online posts, Nyamu acknowledged visiting the premises and defended her actions, suggesting they were a response to Odhiambo's criticism and remarks about the government.
Mimi sina njia ingine ya kukurevenjia ile mambo ulifanya hiyo time. Ukiniharibia jina, ukiharibia president jina, sina njia ingine. So mi nilipata idea hapo, nikasema huyu kijana wacha alipe. Na hata ukisikia akipiga kelele hapo, hata sio pesa mingi, hiyo pesa hata haiwezi fika 3,000. Nataka kutuma wengine tena wakuje, na utajua ni mimi nimewatuma.
Efforts to reach the senator for an on-camera response were unsuccessful. Instead, she responded through her social media platforms, where she continued to defend her position.
The president invested so much money in that empowerment that you attended. Alafu mnakuja mnapata pikipiki, mnapata kila kitu, mnaenda kunichomea mkitumia jina yangu. Mnataka kunimaliza.
Point first is filibustering. Second is an issue of morals. People tend to just say things they want. People just speak anyhow. The pride of our leaders, simply because you're a member of parliament, you're a governor, you forget that you are literally a servant of the people.
It is at this cafe closer to Mama Lucy Hospital where Karen Nyamu is said to have come here with a large number of youth, and they had a meal closer to 30,000 Kenya shillings and failed to pay. And this motorcycle being at the center of the trouble. Herman Kamariki, KTN, Nairobi.